Nimemwona Yesu akimsemesha mtu kwenye sikio. Yeye amuone, lakini Mungu amenipa kumuona. Yesu anakusemesha kwenye sikio na unafikiri ni mawazo tu. Na hilo swali linasema hivi: kwa nini unataka kujiua? Kwa nini unataka kujiua? Kwa nini unataka kujiua? Hilo swali limekujia kwa sababu umekuwa ukitamani kujiua. Na kila ukiletewa hilo swali kwenye mawazo yako unasikia kulia na unasema nimechoka na maisha, siwezi, siwezi, siwezi kuendelea, siwezi kuendelea. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Mungu bado anakusudi na wewe katika maisha haya. Popote pale una swali hilo linakujia, Yesu anakuita. Hakuna sababu ya kujiua wakati Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yako. Songa hapa mara moja, tuombe kwa ajili yako. Songa hapa mahali popote pale ulipo. Usiogope. Yes. Karobosa. Njoo. Usiogope. Yesu anazungumza na wewe binafsi. Hilo swali linakuja ndani yako. Kwa nini unataka kujiua? Wewe anayekuuliza ni Yesu. Anao mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako. Ile umekutana na kizuizi njiani, haina maana ni mwisho wa safari. Unapompata Yesu ndani ya moyo wako, yeye ni njia, yeye ni daraja mahali ambapo hakuna daraja. Yeye ni msaada mahali ambapo hakuna msaada. Yeye ni uzima mauti inapokusonga. Endelea kuja, nimeona umeshaona wametokeza kama watu wanne, watano. Njoo. Karobosiki. Jesus, Jesus. Jesus. Jesus, Jesus. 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 Rabokoresiki. Koramandarabasiki. Ramondarabasiki. Nilitaka kuomba tu sasa, naona Roho Mtakatifu ananiambia bado kidogo, bado kidogo. Kuna watu wanawahitaji hapa. Hali yako ya uchumi ghafla imeenda chini sana, na umeomba na kufunga, huo ni mabadiliko. Na ulikuwa mtoaji wa sadaka mzuri, na uelewe ni kitu gani kimetokea, na ghafla ndani yako uhusiano wako na Mungu unatetereka. Hakuna mtu anayejua, lakini wewe ndio unajua. Njoo. Siri iliyoko ndani ya Kristo na Kristo akiwa ndani yako. Paulo aliandika, ninajua kupungukiwa na ninajua kuwa na kitu kingi. Maana yake ni kwamba kupungukiwa hakubadilishi mahusiano yangu na Mungu. Hiyo ni siri kubwa. Uhusiano wetu na Mungu hautegemei wingi wa vitu tulivyo navyo. Kwa kama unaona umepungukiwa na umepata shida na uhusiano wako na Mungu umetetereka, saa ingine umeanza kutafuta pesa kwa njia ambayo sio nzuri. Hizi ni siku za mwisho. Yesu akitokea usiku inakuwaje? Sijakwambia anatokea usiku, lakini hakuna mtu ajuaye siku wala saa. Tunapopata mafundisho ya namna hii, tunajua ujio wake uko karibu. Nilipotaka kusali pale, Mungu anasema no, na kundi kubwa nahitaji litengeneze maisha, na ni kundi kubwa limetoka. Endelea kuja, nataka tufanye maombi hapa. Endelea kuja.
Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Kama unaendelea kuja, endelea kuja. Nimeona mwingine akisema mimi sio Mkristo, Yesu atanipokea kabisa. Msalaba sio wa Kristo. Msalaba ni kwa kila amini. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Hakusema aliwapenda wa Kristo, aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee. Tunakuwa wa Kristo tunapoingia ndani ya Kristo. Lakini kabla ya hapo, msalaba ruksa kwa mtu yeyote anayemtaka Yesu na kupata kilichoko ndani yake. Unataka kumjua Mungu wa kweli wa pekee, unahitaji kumpokea Yesu. Inawezekana husali mahali popote, lakini unamtaka huyu Yesu. Songa mbele. Karobo shandarabasi. Nyanyua mikono yako kwa Bwana. Fuata sala hii, chukua kuwa ni ya kwako. Na wewe unanifuatilia kwa TV na kwa redio, mahali popote pale ulipo, unaokoka mara ya kwanza au unatengeneza maisha yako, tufuatane sala hii. Na katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Mungu anajibu na ataingia ndani ya moyo wako na kukutengeneza na kufanya makao ndani yako. Sema maneno haya. E Mungu Baba, nimekuja mbele zako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika Roho Mtakatifu. Ninaomba unisikie, ninaomba unipokee. Ninatubu kwako dhambi zangu zote nilizokukosea katika maisha yangu. Ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu. E Bwana Yesu, nimefungua moyo wangu, nimefungua kwa upya. Ingia ndani yangu, ingia kwa upya kwa uwezo wa Roho wako. Uwe kiongozi wangu, uwe Bwana kwangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uwe kila kitu kwangu, katika jina la Yesu. Unisaidie nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Na wewe udumu ndani yangu siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unisaidie kwa uwezo wa damu yako, upate kuondoa chochote katika moyo wangu kinachoharibu mahusiano yangu na wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kipate kuniachia, kipate kuondoka, na kwa uwezo wa neno lako na kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu nitengeneze maisha mapya, uzima wako wa milele na uzima na nguvu zako ndani ya maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Tumaini la utukufu liwe ndani yangu na lipate kuchanua na kuniondolea kila hali yote ya kukata tamaa, ya kukata tamaa na ya kutaka kujiua, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kunyanyua mikono yako mpaka kule nyuma. Sasa nataka tunapoenda mbele za Mungu tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wenzetu hawa na kitu Mungu alichofanya. Tutakuwa tunaomba pia. Kumbuka ile mbinu ya kwanza, omba Mungu akupe kujua siri za Mungu na kupata msaada iliyoko ndani yake. Unaweza kuona ni mistari michache, lakini imebeba kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. Mungu anazijua nyakati zako, anajua ni siri ipi unahitaji sasa. Lakini kama hajaona utayari, njia mojawapo ya kuonyesha utayari ni maombi yako, ni maombi yako, ni maombi yako. Na utashangaa utakapokuwa unaomba namna hiyo, nguvu za Mungu zinapokuja ndani, maana Roho Mtakatifu anakuja kwa ajili ya kukufunulia mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo utaona nguvu za Mungu zikijifunua kwa upya kwako. Wale ambao wamekutana na roho ya hekima na ya ufunuo wanaelewa kitu unachosema. Inapokuja ndani yako, inakuja ikikupa na taarifa kwamba imekuja. Inakupa na taarifa kwamba imekuja. Inakupa na taarifa kwamba imekuja. Inakupa na taarifa. Utasikia ndani yako hali ya tofauti. Ule utando wa giza unaondoka. Na kama kuna nguvu za giza zitaachia, maana inakuja na moto ulao, inakuja na nuru iliyo kuu.
Giza lote linaondoka. Mungu, tunakushukuru mno kwa ukuu wako na nguvu zako na uaminifu wako, e Bwana. Asante kwa wale uliowaokoa mara ya kwanza leo. Asante kwa wale waliotengeneza maisha yao. Wengine ni mara ya pili, wengine mara ya tatu, wengine mara ya kwanza ndio wanatengeneza. Mungu, kwa vyovyote vile, kitu chochote kile kilichopunguza mahusiano yako na wao, Mungu umerehemu, umesamehe. Hata wale ambao ndani yao walikuwa wamesikia hali ya kukata tamaa na kutaka kujiua, Mungu umewarehemu, umewasemesha kwenye masikio yao ya ndani, na wamesikia na wameitika na wametubu. Mungu, katika jina la Yesu, waondolee ndani yao kile kitu ambacho kilikuwa kinawakatisha tamaa na kuwashushia roho ya kutaka kujiua. Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni chanzo cha uzima na ukaweka huo uzima ndani ya Kristo, na umeingia ndani yao kwa upya na kuondoa hiyo hali ya kukata tamaa. Maana Yesu Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu. Hali ya kukata tamaa inaondoka katika jina la Yesu. Mungu, tunakuja mbele zako sawa sawa na somo tulilokwenda nalo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya kila mmoja, kwa ajili ya kila mmoja. Wakati anaomba na mimi ninaomba, na wakati naomba na yeye anaomba. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaomba e Bwana, ukampe e Bwana, ukatupe kujua siri zako e Bwana Mungu, siri zako ambazo umezifunga na umezificha mpaka nyakati hizi. Daniel anapotazama huko aliko, akituangalia tulioko duniani sahihi, anaangalia jinsi yale maneno aliyoandika kwenye kile kitabu cha Daniel ambayo yanaleta maana yake sasa. Wakati ule walikuwa hawaelewi. Inawezekana walitaka kuweka hata hicho kitabu pembeni kwa sababu kilikuwa hakieleweki, kwa sababu nyakati zake zilikuwa bado, kilikuwa kimefungwa. E Mungu, tuko kwenye nyakati za mwisho kufuatana na kalenda yako. Tuko kwenye kipindi cha saba kufuatana na kalenda yako. Tuko kwenye kipindi cha tarumbeta ya malaika yule wa saba sawa sawa na kalenda yako. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tuko katika barua ya kanisa lile la saba sawa sawa na kalenda yako. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu, ninaomba roho wa hekima na wa ufunuo aweze kushuka ndani ya watoto wako na kuwatia nuru katika macho ya ndani, ili wapate kuzijua siri kufuatana na nyakati wanazopitia na nyakati tunazopitia, kama ulimwengu na kama taifa na kama eneo, kama familia, kama ukoo, kama kampuni yake, kama jinsi ambavyo ulivyokusudia katika nyakati. Achilia e Bwana, achilia hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mpe e Bwana hayo maombi na roho ya kuomba, kama vile ambavyo Paulo aliwaandikia wa Korinto akisema, dumuni katika kuomba, dumuni katika kuomba, dumuni katika kuomba, mkikesha katika hilo, akijua ya kwamba iko siri kubwa, iko siri kubwa, iko siri kubwa, iko siri kubwa. Rapa korianda rabasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu za majini zinakuachia, zilizoweka giza ndani yako. Usione siri za Bwana, usiwe na kiu na Mungu anachokileta, kiasi ambacho unaona ni kitu kinachosha. Unasoma Biblia unaona inachosha, maana haina ule utamu wa ufunuo na hekima na chakula ndani yake alichokituma kwa ajili yako katika nyakati hizi. Rapa koriandarabaka. Huoni nuru, huoni njia, huoni hatua za kutembea. Mungu anakufungulia macho ya ndani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba hata kwa ajili ya ambao ni wagonjwa, katika jina la Yesu waponye, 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 kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye wayo wa miguu yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapa kanda rapako, rataramanda rapako, rika sanda rapako, rekanda, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, nguvu za giza toka, achia maisha yake, achia maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah,